Leo ni siku iliyobarikiwa namba zifuatazo: 13092021, yani tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2021. Habari mpendo hizi habari, karibu tuzihesabu zile habari tano kubwa za kiburudani zilizochomoza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi ni mwanahabari wako naitwa Baraka Baraka aka Breezy ING. Nafasi hii nimepewa kutoka makao makuu ya burudani Epic TV. Biashara ni mapema, jioni ni mahesabu. Twenzetu tukaifungue story namba 5 leo ndani ya E-Chamber. Star wa muziki nchini Tanzania The Black African Prince maarufu kama Baraka The Prince ametangaza juu ya ujio wake wa Extended Playlist EP mpya hivi karibuni. Baraka ambaye kwa sasa anafanya vizuri na wimbo wake wa Mazima, kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa taarifa hiyo na kuthibitisha jina la EP kuwa ni The Black Prince. Amethibitisha hilo kwa kuposti cover yake, pia ameambatanisha na ujumbe unaosomeka The Best Swahili EP in mwaka 2021. Hata hivyo, katika taarifa yake anaeleza kuwa The Black Prince EP ataiachia rasmi Oktoba 13, 2021, ikiwa ni EP yake ya kwanza tangu aanze safari yake ya muziki. Baraka alimalizia kuandika kwamba amini, hakuna wimbo utakuboa ndani ya hii extended playlist. Aliandika hivyo Baraka. Mimi nani nimbishe Baraka kati tayari alishatuthibitishia sisi wa Tanzania kwamba tusubiri mziki mzuri kutoka kwake. Basi tuendelee kusubiri EP ya kwake Baraka The Prince. Story namba 2. Nyota wa muziki kutoka nchini Nigeria, Davido ameonekana kuvutia na cheni ya thamani zaidi yenye madini ya almasi na dhahabu kama aliyowahi kununua star wa barani Afrika Diamond Platnumz maarufu kama Simba. Davido alifika katika kampuni ya kuuza vyeni ghali na akavutiwa na moja ya cheni ya thamani. Alipomuuliza muuzaji kuhusu cheni hiyo, alimjibu cheni hiyo ni bora na ina thamani zaidi, kwani hata Diamond Platnumz tulimtengenezea hapa. Kwenye video ilisikika muuzaji akimuuliza unamjua Diamond? Davido alichojibu akasema kwamba ya, namjua, ni kaka yangu yule. Na Davido alimalizia kusema kwamba ebane Diamond, nimekopi kwako hii. Kama tayari walishaanza kuelewa kuhusiana na mambo ya vyeni vyeni, basi tuendelee kuomba kwamba waendelee kuzimika pia na muziki wetu wa Kitanzania. Kwa nini kila siku tuwaige wao? Mimi naamini wasanii wakiendelea kufanya vizuri na wenyewe pia wataanza kuimba nyimbo zetu za kibongo. Hivi ulishawahi kuwaza kipi utafanya endapo ukakutana na star unayemkubali ukamwomba kupiga naye picha alafu yeye akakupunguza? Itoshe kusema kwamba akakukataa. Kitu kipi utafanya? Ndio utaacha kumshabikia kabisa au ndio utajifunza kubalance shobo? Sasa wakati ukiendelea kujiuliza nini utafanya, siku ya jana tukio kama hilo limemtokea shabiki aliyetaka kupiga picha na Jennifer Lopez. Jambo lililomtokea naona atakuja kujaribu tena. Hii ni baada ya kusukumwa na Ben Affleck ambaye ni mpenzi wake Lopez. Nikajiuliza ndio mwamba kazama penzini hata hataki mtu amsogelee, na penzi lao limekuwa lina taradadi. Hii ni baada ya kuonekana maeneo kadhaa wakiwa wamegandana. Hivi karibuni rapper Lil Nas X alitrend kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuchapisha picha kupitia akaunti yake ya Instagram zikimuonesha ni mjamzito. Hii ilipelekea kushambuliwa na mashabiki kuwa anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Sasa siku ya jana rasmi rapper huyo ameonyesha tumbo lake kwa mara ya kwanza katika hafla ya ugawaji wa tuzo za MTV kwa kuuthibitishia ulimwengu kuwa yeye sio mjamzito. Lil Nas X anayetarajia kuachia albamu yake mpya itwayo Montero amefanikiwa kushinda tuzo ya video bora ya mwaka na nyimbo yake ya Montero. Kupitia hiyo nyimbo ya Montero ameshinda pia tuzo ya Best Directions na Best Visual Effects. Hakuna lenye mwanzo ambao likakosa mwisho, hakuna lenye uso ambao likakosa chogo. Leo tufunge na story hapa namba 5 kwenye E-Chamber. Hatimaye rapper Rick Ross amefanikiwa kupata leseni ya udereva wa magari yake akiwa na umri wa miaka 45. Big Boss amethibitisha hilo kwenye moja ya mahojiano yake akisema kuwa zoezi zima la kupata leseni limefanikishwa na mama pamoja na dada yake. Hapo awali alisema kuwa anamiliki magari zaidi ya 1000 lakini hana hata leseni ya udereva. Na hizo ndo stori tano za kiburudani za leo. Nikwambie kitu kimoja tu kwa wewe ambao unaitazama Epic TV sasa hivi, tunajenga tabia kisha tabia zinatujenga. Hebu jenga tabia kuifuatilia Epic kupitia Instagram, tunapatikana kama Epic TV Tanzania, bila kusahau mjini YouTube tunapatikana kama Epic TV Tanzania. Subscribe, like, share, comment ili kuendelea kupata updates zote ambazo zinakujia kupitia Epic TV.
Kwani epic si kikawaida.